Bwana Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Bwana Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli ya kwamba mimi niko pamoja nao ili kuwapigania na kuwavusha katika mapito yote magumu wanayopitia. Musa akawaambia wana wa Israeli, Bwana atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Haijalishi mtu ambaye anapambana na wewe au mtu ambaye yuko kinyume chako ana influence kiasi gani, ni mtesi katika kazi yako, ni adui katika kazi yako, mtu anayetazamia kukuharibu maisha yako ana influence kiasi gani katika maisha yako, lakini Mungu akikupigania wewe utanyamaza kimya. Biblia inasema ya kwamba Herode alilichukia kanisa, akamuua Yakobo, akainua na upanga juu ya Petro, akamfunga Petro. Mungu akamtoa Petro katika lile gereza, akalitaabisha kanisa. Lakini Biblia inasema siku moja ya kufaa, Herode alivaa mavazi ya kifalme, akaketi kwenye kiti cha enzi. Alikuwa na influence kubwa, akatoa hotuba yenye ushawishi. Watu wote wakapiga kelele wakasema, hii ni sauti ya Mungu wala sio sauti ya mwanadamu. Namna alivyokuwa na ushawishi wa kisiasa, ushawishi wa uongozi. Lakini kwa vile alikuwa amesimama kinyume cha watu wa Mungu, Biblia ninayosoma inaniambia ndipo malaika wa Bwana akampiga Herode kwa chango. Kifo cha mfalme Herode aliyetikisa dunia, aliyetikisa kwenye enzi yake, lakini alianguka na michango akafa ndani ya muda huo huo alipokuwa anatoa hotuba, akafa kwa michango au akafa kwa ugonjwa wa minyoo. Na ukumbuke ya kwamba kila msafara wa president au rais au mfalme kuna madaktari bingwa, na madaktari walipompima haraka sana wakagundua ya kwamba huyu jamaa amekufa na minyoo. Unajua ushujaa wake, influence aliyokuwa nayo, uwezo wa ushawishi aliyokuwa nao, alifia kwenye uwanja wa taifa kwa ugonjwa wa minyoo. Yaani historia na madaktari walipopima wakasema huyu jamaa amekufa na minyoo. Unajua kuna vifo vingine angalau angekufa na minyoo mtu maarufu kama huyu chumbani, angeweza mke wake akasema alikuwa amepaliwa au alipata shinikizo la damu. Lakini katikati ya National Stadium, akiwa katikati ya uwanja wa taifa, na Mungu akampiga kwa minyoo na akaanguka akafa, yule aliyesimama kinyume cha wateule wa Mungu. Nataka nikwambie, Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Haijalishi unayeshindana naye au haijalishi anayekugandamiza, haijalishi anayekutafuta, haijalishi anayefikiri kukuharibu na kuharibu maisha yako, ana influence kiasi gani. Ikiwa Herode alianguka kwa minyoo, chango, minyoo, akaanguka akafa, nataka nikuambie wewe, Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya.